Shilole ni miongoni mwa wadada ambao wako real sana, na kama anakikubali kitu ama anamkubali mtu basi moja kwa moja huwaga hawezi kuficha, lazima atafanya chochote kile watu wajue kwamba anakikubali hicho kitu ama mtu, au sio? Utakumbuka kwenye interviews nyingi sana ambazo amekuwa zikizifanya Shilole miezi hivi karibuni, amekuwa akikiri wazi mapenzi yake kwa Zari The Bosslady, na kwamba alikuwa anatamani pengine hata Diamond aje kumuoa Zari. Ni vitu ambavyo Shilole alikuwa anaviongea sana na hilo liko wazi. Sasa pengine bado ile love haijapotea kwenye moyo wake kwa Zari The Bosslady, baada ya mwenyewe Shilole kuonekana anatembelea sana page za Zari The Bosslady. Na kwa mfano kuna picha ambayo Zari ameweza kuishare kwenye page yake, Shilole ameenda kuweka comment pale kwa kuweka emoji fulani za kopa kopa, na Zari The Bosslady mwenyewe naye akamjibu kwa kumpa kama vikisikisi fulani hivi, umeona. Sasa kilichofuata baada ya hapo, team Zari wote wamegeuza topic ya picha, wamewani discussion sio kuhusu picha tena, discussion imekuwa ni kwa Shilole. Wengi wameonyesha pengine wamependa kile ambacho amekifanya Shilole, unajua zile, kwa sababu unapita kwenye comments hapo unakuta kuna wengine wanasema sasa hivi ni muda sahihi wa kuanza kumsupport Shilole, kumbe Shilole ana akili, kwa sababu tu ya Shilole pengine kuonesha bado ana ile love ya kipindi kile alikuwa anazungumzia kwa Zari The Bosslady.
Ya kabisa ni kweli, na hilo halina ubishi kwamba Shishi bwana ni kipenzi cha Zari. Muda mrefu sana amekuwa akimpenda, lakini pia akimzungumzia mazuri siku zote. Ndio maana pia hata leo haikuwa ngumu sana kwake kucomment kwenye picha ya Zari na Zari mwenyewe pia kumjibu. So hiyo imekuwa ni issue ya kawaida sana kwa Shilole, lakini hata mashabiki wa Zari wameona kabisa basi kuna haja ya wao pia kumsupport Shishi kwenye shughuli zake. Mimi na labda niseme kwa njia ambayo ni positive sana, kama kweli mashabiki wa Zari wataamua kumsupport Shilole kwenye shughuli zake, unajua ni mfanyabiashara ambaye anauza chakula, hii itakuwa ina faida kubwa sana, na itakuwa na faida kubwa si kwa Shilole peke yake, lakini pia ni faida kubwa kwa Shishi, hata kwa tuseme familia yake pia kwa ujumla, kwa sababu kama ni support kubwa unapata kwenye biashara hiyo inakuongezea wewe kitu. So mimi niichukue hii kama kweli wameamua kumsupport Shilole baada ya kuona kwamba labda na hivyo anamsupport mtu wao Zari, ni kitu poa sana kwangu mimi, lakini pia sidhani kama kuna ubaya kama wataamua kumsupport. Mimi naunga mkono kabisa hao mashabiki ambao wamekuwa tayari na kuzungumza kwamba sasa hivi basi tumsupport ni nani, Shilole, baada ya kuona Shishi pengine amekuwa akimpenda sana Zari. Ni kitu poa na hakuna ubaya wowote ule. Unajua kusapotiana kwa mtu na mtu sio kitu kibaya, na tunaona kabisa moja ya hatua ya mtu ambaye kufika mbali, moja kati ya hatua ambayo humfanya mtu fulani kufika mbali ni support ya watu. Bila watu huwezi kusogea, haijalishi ni kwa njia gani. So kama wataamua kumsupport kwenye biashara zake itakuwa ni faida kwa Shilole na hakuna ubaya wowote. Mimi naunga mkono kabisa. Yeah.
Sawa, sasa design kama nilivyozungumza, Shilole kawa kuna ama amewashika vizuri team Zari kwa kuweka tu comment yake. Unajua bwana, watu wana mapenzi yao. Unajua hii comment imekuwa watu wameichukulia very positive sana, especially hao team Zari ambao tunawazungumzia hapa. Sasa kwa mfano kuna huyu mmoja anasema hunaga shida, huna hiana na wifi yako, safi sana Shishi. Kwa hapo anamuita wifi, unajua zile. Huyu mwingine anasema kwamba unaga choyo mamangu, nakupenda hapo tu, unafiki kwako no. Huyu mwingine akaja kusema kuanzia leo jamani tuanze kumsupport Shishi, kumbe ana akili mingi namna hii, unajua. So ni comments nyingi sana ambazo wengi wameenda kumjibu hapa, na wengi walikuwa wanajibu kwenye hii comment ya Zari, kwa sababu baada ya Shilole comment kuweka hizo emoji za kopa kopa, Zari akaja kumjibu kwa kumpa kisi. Sasa kwenye, si unajua Insta kuna sehemu ya kujibu comment ya mtu. Wakati wanajibu comment ya Zari hapa zaidi, ni comments nyingi sana zimejibiwa na wengi wakionyesha pengine ni muda sasa wao kuamua na kumsupport Shilole pia, unajua.
Hebu niongezee kitu kimoja hapo ambacho ni kizuri sana. Shilole bwana ni miongoni mwa wasanii ambao yuko sawa na watu wote kwenye sanaa. Yaani si wasanii wa filamu, si wasanii wa Bongo Flava, ni mtu ambaye anaishi vizuri na wasanii wote, watu wote yani. So ni kama dada fulani hivi. Sijai kuona Shilole pengine labda anaingia katika mishemishe ya hivi, yani mishemishe ya labda kuwa na kutokuwa sawa na mtu au kuzinguana. So ni mtu ambaye amekuwa anaishi sawa, anaishi vizuri na watu wote, wasanii wenzake, hata watu ambao pengine wamekuwa karibu na yeye. Ni mtu ambaye amekuwa kila siku akiishi poa na watu. So kwake yeye pia kwenda kucomment kwa Zari imekuwa ni kawaida sana, unajua zile, yani si mtu wa kukunja, ni mtu wa kushauri watu wengine. So iko na love, iko na moyo wa kuwa na upendo wa kila mtu, yuko na love kwa watu wote. Imekuwa ni issue ambayo kwake yeye si kubwa sana, na anaona kabisa ni kawaida kusupport wengine. Kwa hiyo kwa Shilole moyo wake nadhani unamfanya yeye kupendwa zaidi na watu wengi. Yep.
Sawa, share mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.